Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nawaletea swala hii ya Mtume ambayo hii mja kama ataisoma mara 1000 asubuhi, kama ataisoma mara 1000 asubuhi, na vizuri iwe kabla ile ibada ya salati subuhi, akasoma mara 1000. Ina faida nyingi sana, lakini mimi nitakutajia mbili tu. Nitakutajia mbili tu. Ya kwanza, kwa mtu mwenye kudumu nayo hii kwa muda wa siku 40, kwa muda wa siku 40, basi atamuona Mtume Muhammad katika ndoto. Mtume anasema man raani fil manami faqad ru'ya sadiqa, faqad raani sadiqa. Yoyote mwenye kuniona mimi katika ndoto au kuniota katika ndoto, basi mtu huyo ameniona kweli. Yaani mtu yote mwenye kuniona katika ndoto basi ameniona kweli, kwa sababu yeye Mtume Muhammad amithirishwi na sheitani. Sheitani hawezi kujimithilisha kwa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimuona ndotoni basi umemuona kweli. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kusoma swala hii akadumu nayo kwa muda wa siku 40, tena sio kusoma tu, asome kwa mazingatio kwa muda wa siku 40, basi atamuona Mtume Muhammad katika ndoto. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, mwenye kusoma swala hii kila siku mara 1000, basi wallahi akimaliza kuisoma na amuombe Mwenyezi Mungu kile ambacho yeye anachokitaka, Mungu atakupa kwa muda mfupi sana sana. Unajua muda mwingine hizi dhiki za kimaisha tunazo, lakini sisi zipo njia ambazo Mtume katufundisha kwamba tukifanya hivi tukifanya hivi, basi Mungu atatufanyia wepesi katika utafutaji wetu. Sina maana kwamba mtu aombe alafu akae tu, la. Basi akifanya hivyo basi Mungu atamfanyia wepesi katika utafutaji wake. Kwa hiyo tunakwenda kuelekezana ili mtu aweze kuelewa na aweze kwenda kuyafanya mambo mwenyewe atakayoweza. Basi kwa hiyo twende sasa tukaelekezane ni swala gani hii ili mtu aweze kuisoma na aweze kuifahamu biidhnillahi taala. Kwa hiyo nikuelekeze sasa ni swala gani hii ili uweze kuisoma na uweze kwenda kuifanya kazi. Lakini kabla sijaisoma swala hiyo, niwakumbushe wale ndugu zetu ambao wanaipenda kutaka dua ile ya kufunga mwaka. Tuna dua tutakaifanya tarehe 25 kwa ajili ya kufunga mwaka, kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja na mwezi huu ni mwezi wa 12 wa Kiislamu. Ina maana tukiingia katika mwezi wa Muharram tunaingia mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hiyo tuna dua maalum ya kufunga mwaka, ni dua familia, na dua hii inabeba watu 50. Kwa maana kama akishiriki baba anabeba na familia yake, akishiriki mama anabeba na familia yake. Dua hii itafanyika tarehe 25 ya mwezi wa sita. Na utaratibu wake ukitaka kujiunga basi utalipigia, nitakupa utaratibu. Ukipiga hujapokelewa basi tuma message. Nambari ya simu ni 0788 90 51 51 ni Airtel, na Voda ni 0793 052 052. Twende sasa nikakuelekeze swala yenyewe inasomwaje. Sio ndefu, ni fupi sana, alafu nitakuongezea na dua hapa ya kufanya. Swala yenyewe ni hii. Unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad salatun tunajina biha min jami'il ahwali wal afati wa tuqdi lana biha jami'a alhajati. Narudia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadi salatun tunajina biha min jami'il ahwali wal afati wa tuqdi lana biha jami'a al-ahjati, jami'a al-ahjati. Hapo ukifika hapa al-ahjati, hapa ndo namwambia Mwenyezi Mungu zile haja zako. Narudia kwa mara tatu. Narudia kwa mara tatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad salatun tunajina biha min jami'il ahwali wal afati wa tuqdi lana biha jami'i au jamia alhajati. Utafanya hivyo biidhnillahi taala. Na hii inakwenda mara ngapi? Ukitaka mara tatu, ukitaka mara moja, alafu hapo ndipo utapomwambia Mwenyezi Mungu haja zako, ndipo utapomwambia Mwenyezi Mungu shida zako. Sasa hapa na kuongezea na kitu kimoja cha muhimu sana. Ukimaliza kuisoma hiyo mara moja, soma na maneno haya, soma na maneno haya, sema hivi: la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Tasoma maneno hayo. Narudia tena, ukimaliza kusoma swala hiyo ya Mtume, sema maneno haya, sema la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Utasema maneno hayo, wallahi lazim, kile unachokihitaji basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa tena ndani ya muda mfupi sana, atakupa tena ndani ya muda mfupi sana sana sana. Cha msingi, nenda kaifanye kazi, kamate maneno hayo, kamate swala hiyo, na inshallah dumu nayo sana kwa muda wa siku 40, kwa muda wa siku 40. Na nitaiandika hapo chini kipekee ili uweze kuchukua na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Niwaombe ndugu zangu wale ambao bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili waweze kupata faida mbalimbali pindi ambapo tunapokuwa tunazileta, na wale ambao tayari wamesubscribe, basi cha msingi tu washare video zetu kwa watu wengine ili faida hizi waweze kuzipata na watu wengine biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.